Kipindi kilichopita pa Bugo Sud, Safi mtumishi kwenye mipaka anakuwa na woga ya kunyanyasa wachuruzi wadogo wadogo wa mipakani. Pia habari za chuki za kushtaki Shefu Margarita kuwa chanzo ya usalama mdogo pa Bugo Sud, akishirikiana na kundi la kijeshi la Odari ambalo binamu yake Makasi anapatikana, inakuwa shida kwa uongozi ya serikali ya Bugo. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord. Baba Papi kupitia chakula ya pamoja alipata fursa ya kuonesha nia yake ya kuunganisha tena jamaa yake, ila Papi alionekana kuendelea kushakia babaye, akimkumbusha kama ni kupitia tabia mbaya na ukali wa baba yake ndiyo maana jamaa yao iliweza kusambalikana. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufuate pamoja kipindi cha leo.
Ye baba we. Neri? Neri?
Mutima, kuramusha mutu busubuhi hapatapa abu yakuchata ingali senkere asubuhi hii Mutima.
Unisamehe sana kukuderanje. Alakize gisi unajua siwezi tulizana kabla tuyafikie kupata Nora ku telefone. Shikaze tena upime ita Nora, tuone kama itapita.
Mutima nilishachoka, wewe peke uliona gisi usiku yote sikulala juu ya kumuita, eh? Mutima, mimi sijui tena kama nifanye nini kabisa.
Wangu, samu wa telefone yake njo inaweza kuwa mbali.
Mutima,
Hauna basi ingine nimero upime muita.
Shuti yange ningekuwa nayo kama nilishaita deja.
Kama atufikie kupata Nora ku telefone, sijue kama ndakuwa mgeni wa nani mie.
Mutima rafiki yangu usilie, usilie, ngoja basi nipime nione kama tadecroche tena.
Shawamfasha Neri, nisaidie pardo. Nisaidie rafiki yangu.
Mutima ana decroche.
Karame. Ndiyo.
Ndiyo, ngwa nitie libre juu tusikie shewote.
Ndiyo, tusikie basi.
Oui, allô Nelly. Oh, rafiki yangu siku mingi. Ushanisuna kwanza.
Rafiki yangu, usiku yote nililala na kuita, usiku yote au ni decroche. Kisha saa injo natani kuria avance seo mimi nagusura. Ila haiko bie rafiki yangu.
Oh, pardon rafiki yangu. Make masiku tuko na kazi za mingi sana kwa serikali ya Bugo. Mtu kwa tafuta kwa wakati ya kukamata telefoni. Oui, pardon sana. Na siku nikumbuka rafiki yangu. Masiku ni ae sasa wangu.
Aha, niko tu kubugonoro ndugu yangu.
Unanimanke sana masheri.
Nora, vile tuviachie pale tutaviongea baadaye. Nisikie kwanza, tuko na shida.
Bugo yote na side na noro ni mashida tu maana yake. Neli wangu, ni shida gani?
Nora, niko na rafiki yangu kubugonoro jinake Mutima, naye ni wakule kwetu Muhumuro. Sasa kuko mafoto zenye zinazunguruka ku marezo sosio, banaonesha bale bajeshi ya Muhumuro kwenye banakamata mabunduki. Sasa babijana ya hapa Bugonoro barisha sumbua rezo sosio na kutangaza ngisi ule rafiki yangu ni kopera wabo biko napanga ngisi batakia atake Bugonoro.
Yo, pole sana rafiki yangu.
Sasa ingine kitu kuko ka evenema kenye bajene ya Bugo na Muhumuro balitayarisha. Rafiki yangu tafadhali udusaidie basikie vuruga ile evenema yetu.
Sasa pale mimi ndazifanya aye. Hata kunako maremare ziko na circule kwa mareseaux sociaux manake aseme kama chef Margarita iko na chunga na bale barebele. Kabisa inafaa tutafute solution haraka.
Utusaidie kuanalize nani alipiblia ile foto, Na nani mwenye anaweza fanya vya vile juu Mutima ni innocent kabisa. Mutima hawezi fanya vya vile. Hana take makosa.
Okay wangu, ndafanya recherche siogope. Ndio kazi yangu ile. Unajua tu dada, usiogope hata.
Oui.
Ema, nani mwenye anaweza gonga moto sai?
Ngoya mimi nakuya.
Kivumu. Nini kwangu sai? Eh? Ulilamuka saa ngapi kusudi ukosha toka mkambi ya bakimbizi na kufika hapa kwangu sai?
Chali, bila kwenda mbali.
Eh?
Rudisha pesa zangu nilizokupa ajili ya sharijeri sababu.
Shh, Kivumu. Maana kwenu nyamu kwake na siri. Bajirani wote banala hapa banaweza tusikia. Okay. Wewe ukaingia tu mnyumba tuongelea.
Sasa we unaweza tu lalamika lalamika maneno ya chargeur. Hakujua kama hiyo ambazo inakuwa na masikio.
Acha bwiwai Chari. Sharijeri unipa haiambatani na bunduki ya kwangu. Ndio maana rudisha pesa. Chukua sharijeri ya kwako na shida inaikwisha.
Acha we, basi kuko shida. Kwenye banome biko maongezi ndio natatuaka shida. Bo, hivi sasa unisubiri kidogo hapa, ndaingia choo ndogo. Kisha nikitu tutafute solution.
Bongo yako. Unaniona pumbafu wala aje?
Ongea pole pole Kivumu.
Hapana, najua vizuri kiasi gani nyewe watu hapa Bugo mnakuwa watapeli. Huwezi kuondoka humu ndani kabla ya kunipa pesa za kwangu.
Sikia sasa.
Nini?
Ewa, mimi nakwambia uchunge kidogo. Sasa unapenda nijikole yako humu?
Ndiyo, najua vizuri mchezo unataka kunichezea. Unataka nikuache uondoke kisha uende bila kurudi. Uniache humu ndani mwenyewe? Chari, mi si mtoto kidogo ambaye unaweza kumdanganya namna hiyo.
Mungu wangu, mnione balabu subuhi. Bo, Kivumu, tusikilizane.
Nini?
Uko na lazima ya pesa wala uko na lazima ya charger unatia mubunduki yako?
Mimi nahitaji sharijeri ila hailingani, nifanye je basi mimi?
Lakini wewe ndio ulikuwa ka presse presse ulikia kamata charger. Sasa haikujua papa yako ndio ulikamata charger nyete na kubunduki yako.
Ona huyu.
Bo, nyamanza.
Nini?
Kuya kwanza tuingie kwa mshamburi yangu nikuoneshe. Voila. Unaona? Angalia ile saki moja, mbili, tatu. Zile zote masaki za mashargeri. We sasa ukwe mpole. Uangalie mzuri chargeur yenye tena kubunduki yako. Mara mimi sipendi vya kwenda na kurudia. Unanifuata?
Naona unaenea kweli. Sasa niibie siri. Umetoa vifaa kama hivi wapi? Shari, wewe ni mtu muhimu sana kwangu kabisa. Niambie nifanye je ili mimi pia ni
Subiri sasa. Usipupe Kivumu. Vyote venye unataka utavipata hapa kwangu. Lakini kama utitika shurti yenye ndakupatia.
Shurti?
Ndio.
Niambie tu, shurti gani hiyo?
Mwalimu.
Oui.
Merci kwa nakisoniinvite hii fasi.
Ah, nafurahi hapa.
Mimi napapenda sana.
Kahewa ka bien.
Surtout kisi ni pembeni ya laki. Tena bele balitaye hapa biko ngufu sana. Hii pelouse hapa iko bien sana.
Eh.
Kapa kuko propre.
Basi unaona shefu. Siwezi kuleta mtu mkubwa sa vile weye mheshimiwa fasi ya ovyo ovyo.
Ah, kweli.
Hivi kizo nafurahi hapa. Sio furaha yangu na mie.
Ah, kweli. Vraiment mimi napafurahia sana.
Okay.
Pembeni ya mai inakuwaka bien.
Ndio. Mimi nafurahi sana tena sana kuona gizi niko na wewe hapa. Eh?
Ah, lakini mwalimu, nishakukataza ukuwe unaniita chef.
Eh.
Merveille ni poa tu.
Ah, basi excuse kidogo. Unajua wakati nafaka wakati kidogo niko na wewe. Nasikia niko bien sana.
Ah bon?
Hata kama nilikuwa na mawazo mbalimbali shanisumbua mkichwa, mimi nasikia mimi nakuwa mpya.
Mwalimu, wakati yoyote kama uko na lazima mwenye unaweza ongea naye, ndakuwa naonekana.
C'est vrai.
Eh.
Ah, merci sana kwa ile promesse.
Ah, je t'en prie.
Hein? Basi nishasikia nakuwa reconforté paka na kusegemea yako. Samahani sana vraiment.
Hakuna hata shida mwalimu.
Eh.
Au mabega yangu iko na chongo sa vile shindano imekulumiza.
Hapana, itanilumiza eh.
Ah.
Yako iko vraiment teke teke sana manake.
Ah, vraiment?
Très douce. Sa vile tu nini, ngoja niangalie, sa vile
Sa vile nini?
ah, nakosa maneno.
Kweli?
Eh. Ah.
Ah, ah.
Kwa kusema kweli, nishaanza vunjika moyo kuona gizi niko nafanya maeffort mbalimbali juu ya kuunganisha vijana, kuunganisha watu, lakini mpaka leo hakuna maendeleo fulani.
Mm. Usivunjike moyo mwalimu.
Ima siku ma message iko na circuler kwa réseaux sociaux juu ya kustaki fie mwa hivyo wa Muumuro aseme ko naungana na barebeli ya kule kwabo juu siku moja bakie kuatakie Bugo Nord siku ya événement culturel.
Mm. Ah, kweli?
E na kitu ni bongo hata. Asa ile situation inaleta chuki, inaleta fujo sana kati ya vijana, banasikia hasira mpaka inafika mkiasi yenye banakumbuka vitu vya zamani.
Mm. Ah, oui. Na mimi nakumbuka hata niliona zile ma message wakati nilijiconnecte.
C'est vrai?
Mm. Ile ni shida sana.
Ok. Shida ya nguvu sana.
Juu italeta tena chuki na vurugu katika vijana.
Ni hatari kabisa.
Ibi vinariske kuvuruga mipango yote kabisa.
Ndio.
Lakini mwalimu, niko naona saa vile kakangu Kipasi anaweza kuwa kati ya batu benye bako napiganisha maaktivite yako ya kucentre siendelee.
Eh. C'est vrai?
Mm.
Aïe, aïe, aïe.
Nadhani anasirika kuona gesi hakupewa financement.
Ah oui.
Hey.
Ha.
Sasa mbona kama ni vile ni shida. Juu pale anaweza kuwa tayari kufanya yote ambayo inawezekana ili maaktivite yangu mbalimbali siendekake.
Mwalimu, mimi najua kama yote yenye kunafanya kufaida ya vijana ya Bugo Nord na Muumuru ni kufaida ya maendeleo, kwa sababu diversite si ndio utajiri yetu.
Ndiyo. Njo kweli ile.
Maraba Hodari, hii dansi yako njo inanimaliza nyoka zote za mutumbu.
Basi nifanye nikose kucheza bwana.
Uko napiga mgulu saa bate yenye uko nachezea mai ya miba.
Nifanye bwana Ndeko, furaha ile.
Eh?
Niko napiga migulu juu ya kusindilia yule mwanamke Margarita.
Vraiment.
Wakutia furaha kwa kilo saa hii inavunja kilo, mimi nakwambia.
Vraiment ita Hii furesi tusinzilishe.
Juu ya nini?
Zima kwanza ile miziki bwana Hodari.
Okay.
Zima tuongee.
Sawa, sawa.
Unaona sasa? Wakati nilikuwa nakwambia kama haiko masasi wala baaskari tu njo banaweza pigana vita, hukukuwa naniamini. Kaakili kidogo tu kenye tunatumikisha juu ya kuvuruga kichwa ya ule mwanamke kana kamata na Margarita na perdre contrôle.
Bwana Ndeko, Basi unadhani mimi nacheza mpaka jasho inanitoka hivi juu ya nini? Si ni ile message tusukuma kwa mtandao.
Vraiment.
Nakwambia hapa tuendeleshe tu kucelebrate. Juu mimi naona deja ushindi mwa hii tekniki ya vita kupitia mtandao.
Mimi nakwambia kama batu ya Bugo mimi nabajua bien. Sa tu batachamuka juu ya hii habari. Margarita atakosa kwa tatia lipua moshe.
Hapa maraba Margarita hata jilamusha kwa iku yenye tunampiga. Nadhani anaanguka kao. Satu batu banajua kama Margarita iko na binamu mkundi ya jeshi. Batu ya Bugo bote batamtapika. Mimi nakwambia.
Odari wao ujue. Wakati niliongea tu na Margarita ku telefone ule Petit Makasi. Sa Margarita alisikiaka tu kama ni sauti yangu mie Ndeko. Nadhani alikosaka hata kwa gisi ya kupita mkibambazi. Ni juu tu sikukuwa pembeni yake.
Na bado hayaona kitu. Nakwambia bwana Ndeko, tunashinda vita kupitia habari za mtandao.
Vraiment.
Lisilowezekana kwa masasi. Tumessage kidogo kidogo tu ku réseaux sociaux inawezekana. Mimi nakwambia.
Odari, unalewa na aka ka action ka kwanza.
Basi nifanye.
Na unaanza zarau Margarita mpaka mwile niveau.
Ndio.
No, no. Kwa gisi mimi najua ule mwanamke Odari. Ule mwanamke ni mwanamke kabisa. Anajitoshaka mumitego za mingi zenye tunamtegeaka. Mimi nawaza kama inalomba tufikiri zaidi. Paske ule mwanamke kwa amezira kujitosha mutego nyeusi jitosha amu. Yenye mimi niko nataka tu kukwambia ni hii. We na bengine bajeshi.
Ndio.
Musizubae, musizubae.
Okay.
Mimi najua très bien mtu gani tuko naye affaire. Alors tunapashwa kuwa macho wazi.
Sasa tufanye nini tena?
Tunapashwa ongeza ma strategie. Tunapashwa ikala chini tupange kila kitu polepole.
Okay.
Tuangalie kama akijitosha mwai, tunaweza mkamatia mwai ingine.
Okay. Okay.
Unasikia? Na ingine tena. Paka sasa tunamutia chini très bien.
Okay.
Pale njo tunaweza célébrer bwana Hodari.
Mimi sikuwa najua kama kutosha Margarita inaweza kuwa ngufu hivi. Bwana Ndeko, bila kukuia hii.
Hapa sasa hivi mimi napata ingine idée.
Idée gani?
Ile idée mon cher ni ya kutepetesha ule mwanamke mpaka ataregrete kuzaliwa.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Tumesikiliza namna Merve anashakia kakake Kipasi kuwa nyuma ya ile kampeni ya kuharibu na kuzuia aktivite zote za concours culturel yenye kuandaliwa ku centre ya fitness ya mwalimu. Je, unafikiri inaweza kuwa vizuri Merve kustaki matendo mabaya hata kwamba inaweza kuwa ni mtu wa jamaa lake ndiye kuitenda? Namna gani unafikiri mwalimu na vijana wanaweza kufikia kwenye realisation ya concours culturel ijapokuwa upinzani ya kundi lingine?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye.